Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nadhani watu wanaweza kana kujiuliza huyu ni nani? Huyu dada anaitwa Liz, ni maarufu sana kule TikTok, anafanya content, anazungumzia story, anazungumzia vitu vingi sana. So mimi nilikuwa napitia page yake siku moja nikawa naona huyu dada ana kitu. Kuna namna ambavyo mashabiki zangu, watazamaji wangu wa BinaTv mnataka mpate pia mambo mawili matatu kutoka kwake. Yes, nikaona nimtafute tuzungumze naye. So najua utaenjoy interview yake na utaenda kupata mambo mengi sana kwa huyu dada kwa namna mimi ninavyomfahamu. Mambo vipi Liz?
Safi, mzima sijui.
Mzima kabisa. Hongera bana, unafanya vizuri.
Asante.
Kwanza kuna mtu anakuona leo anataka kujua uliwezaje kuwa content, kufanya content mpaka sasa hivi umeshaanza kupata wafuasi na vitu kama hivyo.
Kwanza nilivyoanza,
Kwanza kuna mtu anataka kufahamu kwanza Liz ni nani na nini, unajua zinaweza kama promo nimepeleka speed, unajua.
yeah, mi naitwa Lizzy. TikTok natumia Lizzy TZ2557. Natengeneza content like nasimulia story. Yani mi nasimulia stories za aina zote. Mwanzo wakati naanza nilikuwa nasimulia story zangu, lakini baadaye watu wakawa wananitafuta. Wananiambia, dada, hicho ulichopitia hata mimi nimepitia kama hicho. Naomba nikupe story yangu uwapelekee watu wanishauri. Kwa hiyo watu wakawa wananiletea story. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi huwa na posti sana story za watu na posti na story zangu. Yeah. Speaking of kuanza, nilianzaanzaje? Kuna kipindi nilirudi Tanzania, alafu mwanaume wangu akawa yupo nchini kwao.
Wewe ulikuwa ukai Tanzania.
Yeah, nilikuwa sikai Tanzania. Kwa hiyo nilipokuja Tanzania nilikuja na mwanaume wangu, alafu tukaenda kwao, alafu yeye akabaki kwao, nikarudi peke yangu.
Kuna mtu atakuwa anakutazama na wabongo, unajua wanataka kujua full details kwamba ulikuwa na mwanaume wako nchi gani na ukamwacha kwa kwao na vitu kama hivyo.
Mwanaume wangu mimi nilikutana naye Uturuki, kwa sababu nilikuwa nakaa Uturuki. Nilikutana naye Uturuki.
Taxi kule.
Yeah. Nilikutana naye Uturuki, tukarudi Tanzania, nikaja kumtambulisha kwetu, akanipeleka kwao, kwenda kunitambulisha kwao. Baada ya utambulisho na process zote, kuna vitu ilibidi abaki akiwa anafanya. Ni Cameroon, ni Mcameroon. Yeah. Kwa hiyo nilivyorudi nilikuwa bored. Niko peke yangu, nyumba kubwa, sina cha kufanya, nina wifi. Nikafikiria watu ambao wana create content like ni watu ambao wako free, wana muda. Kuna mtu huenda labda anatamani ku create content hana wifi. So mimi nikaona kwamba nina free wifi, kwa nini nisianze ku create content? Unaelewa vizuri? Ndio nikaanza ku create content. Yeah, video yangu ya kwanza ambayo nakumbuka, video yangu ya kwanza ambayo ilienda viral ni video ambayo ilikuwa kuhusu ukimwi. Alafu it was true. Kuna ex wangu ambaye alinitesa, sijui unanielewa vizuri. Yaani nilikuwa naye kwenye mahusiano akaja akanichiti na mdada mwingine hapo hapo kazini. Alafu sikuongea. Kwa hiyo wenyewe wakaona huyu Lizi huyu inawezekana kuna kitu anatupangia huyu. Wakaenda kudanganya kwa boss kwamba mimi nimesema nataka nimuue yule msichana kwa sababu ametembea na mwanaume wangu. Kwa hiyo nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo nilikuwa na stress, unaelewa vizuri. Kuna siku wakati napita kwenye page ya Cherry, dada mmoja hivi anaongea yeah. My friend, nikakuta amecomment, ameandika eti samani dada, mimi nina ukimwi lakini nimeanza kutumia dawa, dawa zimenikataa, kwa hiyo nakonda, yani mwili umekuwa hauko sawa. Just imagine ex wako aliyokutesa, alafu unakuja kukutana naye yuko eti kaupata ukimwi. My friend, I was happy. Nisidanganye.
Kumbe wewe uliona comment yake kwa page kwenye page nyingine ya yule nani.
Yeah, kwenye peji ya mtu.
Akiwa anamuelezea kwamba bana, mimi nimepata hilo tatizo lakini dawa zimenigomea.
Yeah, kwa hiyo yani akawa namfahamu, ni ex wangu alionitesa.
Na wewe unamfahamu. Sasa kwa nini kushtuka kwamba huenda na mimi nimeisha ni mwathirika ila sijawahi kupima huenda?
No, sikushtuka kwa sababu mimi huwa napima yani. Ya napima. Yani mimi nina hiyo desturi kwamba wanaume, nyinyi wanaume mnajijua. Yani wanaume yani anaweza akakudanganya akafanya, lakini wanaume mimi naamini wanaume muda wote wakitaka wana cheat. So mimi nina desturi ya kupima kila baada ya miezi 6. Na ukizingatia mwanaume nilikuwa nimeachana naye miaka 4 nyuma. So I'm sure I'm okay.
Ukajua isiwe tabu.
Yeah.
Kwa hiyo ukafurahia matatizo ya ex wako.
Sasa nisifurahie, mbona yeye alinitesa?
Hata kukutesa si ni aina tu ya mahusiano yalikuwa ya hivyo. Sasa ufurahie kweli, unajua hii ni kitu kibaya ulifanya.
Wewe unajua mateso alionipatia mpaka nikafukuzwa kazi, nikashindwa kulipa kodi. Nilikuwa nachezesha mchezo nikawa nadaiwa karibu milioni 7. Sina kazi, sina pa kupata hizo hela. Wewe utaacha kufurahia?
Na hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho bado hujakutana na wewe mwanaume ambaye mlikutana naye nje ya nchi.
Ya hapo nilikuwa bado sijaenda nje. Yaani na kutokana na hayo matatizo ndio ikabidi baada ya kuachana naye kukosa kazi nini nini, ndio dadangu mmoja akaona kwa sababu niligeukia ulevi. Nilikuwa mlevi. Unaelewa vizuri. So akaona mdogo wangu huyu tutakuja tumpoteze. Ndio akaniambia ngoja nikufanyie process nikulete huku. Ndio nenda kwa waganga, jiuze ukitaka, fanya chochote unachokitaka.
Ni kweli wadada wengi wanaenda kwa waganga ili kupata pia wanaume ambao kidogo wako vizuri kifinancial.
Yeah, kabisa. Kwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kupata, yeah. Lazima watu wanaenda. Sasa
We tuambie story yako ulivyowahi kwenda ilikuwaje na story za waganga.
kwa waganga mimi
Wewe tuambie hapo tutapiga story. Unajua mimi nakujuaga wewe ni muwazi. Na ndio maana uliniuliza swali la kwanza kwamba kwa nini umeamua kuja kuni interview, si ndio hivyo? Amini vitu nilivyokuwa nahitaji ni hivyo sasa.
sijawahi kwenda kwa waganga. Ila najua watu ambao washawahi kwenda kwa waganga. Alafu pia nishaletewa stories za watu ambao wanaenda kwa waganga. Kuna waganga, aidha uende kwa mganga ufanikiwe au uende kwa mganga usifanikiwe. Na kwa kitu ambacho nimenotice kutokana na watu wanaoniletea story, hawaendai kwa mganga mmoja. Yaani unakuta mtu anaenda kwa waganga hata watano. Kwa hiyo sasa akija kufanikiwa, ya hajui ni nani ambaye amefanya afanikiwe.
Hajui yupi amefanya hapa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulivyoenda ilikuwaje?
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Sijui kama ndio ilifanyia ukampata ndugu yetu Mturuki.
Hapana. Hapana. Sasa kwa mganga Uturuki. Uturuki mimi sijawahi kuona waganga. Hamna waganga Uturuki.
Yani amini si ulikuwa nchi gani umesema ambao ulikutana na wewe bwana wako?
Uturuki.
Kwa hiyo Uturuki hakuna waganga.
Yeah. No.
Wewe ndio ulijiosha kutoka huko utajuaje?
Hapana.
Ukaondoka na dawa.
Hapana.
Sema bana, hongera sana. Kati ya vitu ambavyo mimi vilinifanya ni kutafute ni historia yako moja ambayo binafsi ilisema hii inawezekana kweli mtu akafanya hichi alichokifanya huyu dada yetu Liz. Naomba unisimulie story na uliniambia kwa nini uliamua kufanya hivyo. Kuna story ulisimulia kwamba kuna siku ulikuwa unaona wazungu namna ambavyo wanaweza kuchukua mwanamke mwingine wakaamua bana leo tumlete au tutoke naye na nini tuwe watatu na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuenjoy mahusiano na vitu kama hivyo. Wewe pia ulifanya na kikakuramba. Tuambie hii ilikuwaje?
Mi ni free spirit, wanaita free spirit. Mi napenda sana vitu vya napenda sana kujaribu vitu. Yaani mimi nikiona kitu ambacho najua hichi kitu hakiniumizi, napenda sana kujaribu. And huyu msichana ni msichana ambaye namfahamu. Like I know her is my friend. She is a good friend. So I was like, na yeye najua mambo yake anayofanya ni free spirit. Yaani akijaga akinisimuliaga stories zake jinsi ambavyo ameenda kukutana na wanaume wawili kwa wakati mmoja, amekutana sijui hivyo yani. Kwa hiyo nikaona okay, huyu ananifaa sana kwenye hii experiment ambayo nataka kufanya. Kwa hiyo ndio nikamwambia mwanaume wangu, bwana, mimi nataka tumlete.
Kilikuwa kipindi gani kabla hujampata huyu unayekaa naye sasa hivi?
Ya kabla, ilikuwa kabla huko. Nikasema okay, ngoja sasa nifanye nini? Nijaribu. Nikaongea na mwanaume wangu akakubali, naye akaonekana hana hiana ujue.
Mwanaume ni kama alikuwa anataka huo mchezo.
Hey, nikajua ni mambo ya kizungu, nikajua ni mzungu, nikajua atafanya mambo ya kizungu, my friend, kumbe is a black mamba.
Wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ulianzaje kumwambia bana mpenzi wangu, I mean, ninataka tufanye moja? Tuambie ulianza.
Kuna movie niliiona. Hiyo movie ambao wanafanya hivyo, hawa wazungu wao wana spice ndoa zao, wakiona wameboeka boeka, labda mwanaume wake siku hizi mambo ni mabaya mabaya nini, wanaita mtu mwingine aje wafanye wa spice vitu. Kwa hiyo wakati tunaangalia movie nikamuuliza, unaonaje hilo wazo? Yeah, unaonaje tukifanya hivyo? Akajifanya anafikiria fikiria eti oh, sijui itakuwaje lele lele. Mwisho wa siku akasema, ah, nitafanya kama wewe umetaka.
Kama wewe?
Eti kama wewe umetaka basi tutafanya. I was like, okay, huyu. Ila kama nilijua. Kwa sababu huyu mtu hajakataa, bora hata angekataa aje akubali siku nyingine. Lakini alikubali pale pale, lakini akasema, ah, huyu rafiki yangu huyu Linda huyu unamjua hawezi kufanya hivyo. Unaelewa vizuri. Kwa hata ile kumleta mimi mwenyewe nilishangaa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.